Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana, ni nani atakayekwea kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Tazama, Yoshua amelala. Ndipo Bwana akasema, Yuda atakwea. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana, ni nani atakayekwea kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Tazama, Yoshua amelala. Ndipo Bwana akasema, Yuda atakwea. Yuda akamwambia Simeoni, kwea pamoja nami Wakanani, Waperizi. Bwana akawatia kwa Yuda. Bwana akiwa upande wako utayaweza yote, hata waje Waperizi, hata waje Wakanani. Wewe Mungu yuko nawe, atakupigania. Yuda akamwambia Simeoni, kwea pamoja nami Wakanani, Waperizi. Bwana akawatia kwa Yuda. Bwana akiwa upande wako utayaweza yote, hata waje Waperizi, hata waje Wakanani. Wewe Mungu yuko nawe, atakupigania. Alivyowatia Wakanani kwake Yuda, vivyo hivyo pia hata kwa adui zako. Itakapoulizwa swali, ni nani atakayewakilisha Bwana? Uwe tayari kusema, niko hapa Bwana, unitume, niko tayari, nitume, mimi nitakwea. Alivyowatia Wakanani kwake Yuda, vivyo hivyo pia hata kwa adui zako. Itakapoulizwa swali, ni nani atakayemwakilisha Bwana? Uwe tayari kusema, niko hapa Bwana, unitume, niko tayari, nitume, mimi nitakwea. Yuda akamwambia Simeoni, kwea pamoja nami Wakanani, Waperizi. Bwana akawatia kwa Yuda. Bwana akiwa upande wako utayaweza yote, hata waje Waperizi, hata waje Wakanani. Wewe Mungu yuko nawe, atakupigania. Yuda akamwambia Simeoni, kwea pamoja nami Wakanani, Waperizi. Bwana akawatia kwa Yuda. Bwana akiwa upande wako utayaweza yote, hata waje Waperizi, hata waje Wakanani. Wewe Mungu yuko nawe, atakupigania. Yuda akamwambia Simeoni,